Kuwa Mungu ni upendo, nasi pia tunaalikwa katika maisha yetu tuwe watu wa upendo, kumpenda Mwenyezi Mungu. Kumpenda Mwenyezi Mungu ni pamoja na kuwa waaminifu katika ahadi zetu, kuwa waaminifu kwa Mungu kwa kushika amri zake. Na hivyo tunaposema tunampenda Mwenyezi Mungu, daima tunaalikwa kuwa waaminifu. Na daima tunapokuwa na upendo kwa Mungu, daima Mungu anakuwa pamoja nasi. Mungu anakuwa na sisi pia, anakuwa mioyoni mwetu. Na Mungu anapokuwa mioyoni mwetu, daima tunakaribisha neema, baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Lakini tutambue kwamba tunapotenda dhambi, daima tunauondoa uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, tunaondoa mapendo kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kujiweka mbali. Ndio maana tunaalikwa nyakati zote tunapoona kwamba tumetenda dhambi, tunaalikwa kufanya upatanisho ili daima kurudisha uhusiano wetu mwema na Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunadhihirisha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Na Mungu anapokaa ndani yetu, daima hatui na hofu, kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Ndio maana maneno yanasema kwamba twaona shaka lakini hatukati tamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi. Na hivyo katika Injili ya leo tunaona mitume wakiwa katika mashua, wanaona shaka, wanaogopa, wanakuwa na hofu. Lakini wanapomwona Kristo na Kristo anapopanda katika ile mashua, daima ule upepo mkali unakoma. Wanapokuwa na Kristo, hofu inatoweka. Nasi pia katika maisha yetu daima tumtumainie Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumpende Mungu kwa kujitoa na kushika amri zake, ili daima hata katika mashaka ambayo tunakumbana nayo, katika hofu, daima tusikate tamaa, kwa sababu tunatambua kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema, baraka na ulinzi wake, ili daima katika kuishi na kuenenda kwetu, daima tuendelee kumtukuza Mungu kwa kumpenda, kwa kuwa waaminifu katika kujitoa kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tujute, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.